Jina la Yesu Kristo, mtu mmoja aseme amen. Amen.
Huku mkiwahesabu wengine kuwa bora kuliko, count others, kwamba uwahesabu kuwa ni bora. Sio kwamba ni bora, ila unawahesabu. Yaani unajijua wewe ni bora, ila unaamua kumhesabu ili kwamba asijisikie vibaya. Mwambie jirani yako kuna watu unatakiwa uwahesabu tu. Yaani unawahesabu kwamba wao wana akili kuliko wewe, ila unajua wewe una akili kuliko wao. Unawahesabu tu kwamba wana hela kuliko wewe, ila unajua wewe unazo kuliko wao. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama umesoma, wahesabu wao wamesoma kuliko wewe, ingawa unajua una degree zako umezificha. Mwambie jirani yako anaongea na wewe hivyo. Yaani unawapa wengine nafasi kubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo jana tulianza somo letu, na kwa wale wasionifahamu naitwa Dr. Richard Zuberi Adam, nimeokoka, nampenda Yesu. Tumelelewa pamoja na mchungaji pale kanisa la Chuo cha Manabii, nimekuwepo pale pia kama mzee wa kanisa. Mungu ameniinua katika huduma ya ualimu. Yaani sehemu kubwa ya kazi yangu imekuwa ni kufundisha. Kwa hiyo mimi sio nabii, sio mtume, sio mchungaji. Ukiweza kuniita mtumishi inatosha sana. Amen. Kwa hiyo mimi ni mtumishi ambaye Mungu aliniita katika eneo la ualimu. Kwa hiyo katika huo ualimu wakati mwingine huwa unachomekwa pia na kitumetume kidogo kinachomekewa humo ndani ili kuamsha. Haleluya. Kwa hiyo unasema kwamba I'm a preaching teacher, mwalimu mhubiri afundishaye. Kuna watu wanajua mwalimu maana yake lazima anakuwa tu taratibu. Kwa wakati mwingine tunapanda kwa sababu ni mhubiri ambaye anafundisha. Kwa hiyo nilikuwa namwamini Mungu sana kwa ajili ya siku ya leo baada ya kuwepo siku ya jana kwamba leo tutaendelea pale ambapo tuligusa jana. Kwa hiyo jana wale ambao tulikuwepo tulianza semina yetu ambayo tuliipa somo au kichwa KUMUINUA MTU MWENYE NGUVU NDANI YAKO. KUMUINUA MTU MWENYE NGUVU NDANI YAKO. Napenda pia kuleta salamu kutoka kwa mke wangu na watoto. Mungu amenibariki mke na watoto watatu. Mke wangu yuko chuoni sasa hivi kwa anajiandaa na mitihani yake ya masters Mlimani, kwa akawa ameomba naomba leo asiwepo kwa anaenda chuo. Lakini next time naamini tutakuwa naye. Tushawahi kuja naye hapa zaidi ya mara moja. Amen. KUMUINUA MTU MWENYE NGUVU NDANI YAKO, raising a giant in you, kuinua majitu ndani yako, kuinua mtu ambaye anaweza akabadilisha vitu ndani yako. Kwa hiyo tulisoma jana katika Luka sura ya 11, tutairudia kwa haraka haraka kwa faida ya wale wenzangu ambao huwa tunalazimikaga kutokuwepo katikati ya wiki. Mimi ni mmoja pia kati yenu, kwa hiyo msijisikie kuhukumiwa. Ambao wakati mwingine unaweza kuwa na majukumu yakakulazimisha usiwepo kanisani Ijumaa au Jumamosi au Jumapili. Maana kuna wakati ambapo tunalazimika kurudi nyumbani kila siku saa 4 usiku, na sio kwa kwamba hatumpendi Mungu, ni sehemu pia ya huduma. Hata hizo kazi tunazofanya ni sehemu ya huduma, lakini fanya utakavyofanya, basi at least Jumapili uwepo nyumbani mwa Bwana. Mwambie jirani yako hata iweje, jitahidi Jumapili uwepo nyumbani mwa Bwana. Kuna kipindi nilikuwa nafanya majukumu ambayo yalikuwa yanalazimisha Jumapili naenda kazini, ikabidi niingie kwenye maombi mazito. Kwa Mungu akanitoa huko. Kwa siku hizi nina uhakika wa Jumapili kuwepo kanisani. Yaani zile calls, si emergency, sipo tena kwenye hizo kazi ambazo zinalazimisha kuwepo kazini Jumapili au kuwepo kazini usiku. Kwa hiyo Mungu naona amenifungua kwenye kifungo fulani. Na uhakika kuwepo nyumbani kila siku, siku nalala nyumbani na Jumapili na uhakika wa kuwepo kanisani. Luka 11 mstari wa 21 na 22. Haleluya. Kama nitapata mtu akanisomea pale nitashukuru sana. Nafurahi pia kumuona Mama Joshua. Mungu akubariki sana mama yangu, nimefurahi kuona. You are very special. Wewe ni mtu maalum sana. Amen. Uwe na nguvu kabisa. Mungu ana mapenzi mema na maisha yako na watoto. She is a strong woman. Hallelujah. Mungu ana watu wake ambaye mtu mwenye nguvu. Mwambie jirani yako mtu mwenye nguvu. Hallelujah. Huyu ni mtu gani? Ukisoma maandiko inaonyesha kwamba hapa kuna watu wawili ambao wote wamekaa katika upande wa kundi ambao wanatajwa watu wenye nguvu. Na jana nikasema wazi kabisa, nikasema shetani sio dhaifu. Yaani usije ukafikiri kwamba shetani ni kabwana mdogo hivi ka dhaifu dhaifu. Haleluya. Shetani ana nguvu, ndio maana aliweza kumbadilisha Adamu akakiuka, akashindwa kumtii Mungu. Ndivyo ambavyo hata leo anaendelea kufanya kazi, na ukiona ulimwengu wa asilimia kubwa wanamtumikia yeye, ujue nguvu iliyo nyuma Ya nguvu ya giza. Na ndio maana Yesu alisema mimi nilidhihirishwa ili niweze kuziharibu kazi za shetani. Kwa maana kwamba wale wote waliotangulia hawakuweza kushughulika na kazi za nani? Za shetani. Kwa hiyo inadhihirisha jinsi gani ambavyo Mungu mwenyewe alitambua nguvu za shetani. Kwa hiyo ikabidi amlete mwenye nguvu zaidi ambaye akaja kumnyang'anya utawala. Haleluya. Kwa hiyo Yesu alikuja hii kwa sababu yeye alikuwa na nguvu kuliko mwenye nguvu aliyekuwepo. Na alipokuwa na nguvu akaweza kumzidi yule mwenye nguvu. Sasa tunajifunza nini hapo? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ana makusudi na maisha ya kila mmoja. Baada tu ya kuokoka, Mungu anaweka vitu ndani yako. Anaweka vitu ambavyo utatakiwa uvikamilishe katika safari yako ya wokovu hapa duniani. Yaani wewe baada ya kuokoka haujaokoka ili uende mbinguni. Mhubiri wa leo hafai kabisa. Anatuambia hatujaokoka ili tuende. Mwambie jirani yako hujaokoka ili uende mbinguni. Hapana, hapana. Bwana Yesu asifiwe, nimeokoka naenda mbinguni. Ni salamu nzuri sana unatuambia umeokoka, ila hiyo sio primary. Sasa kama umeokoka uende mbinguni, kufa leo basi tangulia. Yaani ukishamaliza kusema Yesu nakupokea kama Bwana na Mwokozi wangu, kesho yake lala. Kwanza utapata majaribu, utapata nini? Yaani utaondoka mbinguni ukiwa hujawahi kukosea tangu uokoke. Yaani tangu niokoke sijawahi kufanyaje? Kukosea, kwa sababu ulipomaliza tu kukiri kama yule mwizi msalabani, yani baada ya kumalizana na ile sala na Bwana kumwambia leo hii utakuwa pamoja nami peponi, akafa akaenda wapi? Peponi. Lakini wewe umeokoka. Wengine tumeokoka tuko wadogo sana. Jana niliwaambia mimi niliokoka nikiwa darasa la 6 mwaka 94. Kwa hiyo nimeokoka nikiwa mdogo sana. Wakati huo Bishop Magoya yeye ni mchungaji, wala hata alikuwa hajulikani kama askofu. Magoya alikuwa anajulikana mchungaji, na mke wake yule ambaye ni mchungaji wetu pale chuo cha manabii alikuwa anajulikana kama mama mchungaji. Bishop Rioba ambaye amefariki alikuwa anajulikana mzee kiongozi, yani yeye alikuwa ni mzee wa kanisa kiongozi. Kwa hiyo wakati huo sisi ndo tupo wadogo wadogo kabisa. Kwa hiyo kipindi hicho chote sasa Mungu aniokoe zaidi ya miaka 20 na ngapi si sasa hivi, alafu ili tu niende mbinguni. Sasa angenitanguliza mapema tu. Haleluya. Umeokoka kwa sababu kuna kazi ya Mungu ambayo Mungu anataka ufanye hapa duniani. Kuna kusudi ambalo Mungu amekuokoa ili uweze kufanya hivyo. Mungu akamwambia Musa kwamba watoe hao watu waende kwa sababu nataka wakaniabudu. Wanatakiwa watoke katika nchi ya utumwa waingie katika nchi ya ahadi ili waniabudu mimi, so they can worship me, ili waweze kunitumikia mimi, ili waweze kuishi. Yaani Mungu anafurahia pale anapoona wapo watu duniani ambao hawapigi magoti kwa ibilisi. Wapo watu duniani ambao hawapigi magoti kwa vitu ambavyo visivyofaa. Mungu anapotazama anasema nimejionea, yupo mtumishi wangu John, yupo mtumishi wangu Alex, yupo mtumishi wangu Magoyo, yupo wewe kwa jina lako. Yaani Mungu akikutazama yeye anafurahi. Wakati wanasema Yesu rudi twende mbinguni, yeye anasema sirudi, nataka ufanye kazi yangu. Unamrudisha Yesu haraka kwa sababu gani? Yaani matatizo yako ndio yamrudishe Yesu haraka? Hamna. Mwambie jirani yako matatizo yako shughulika nayo. Usimrudishe Yesu haraka. Kuna watu hapo wanataka kujenga nyumba bado hawajajenga. Kuna watu hapo wanataka kuoa bado hawajaoa. Sasa wewe ukimrudisha haraka ndoto, kuna ndoto za watu hapa hazitatimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani Mungu anakuita wewe alafu anataka umtumikie. Sasa ili uweze kumtumikia lazima uwe na nguvu. Sema lazima niwe na nguvu. Kwa sababu kila unapotaka kufanya kitu cha tofauti kuna upinzani mwingine ambao wakati wote unafanya kukuzuia usichukue hatua. Hivi hujawahi kuona pale unapotaka kufanya kitu ndio unashangaa vitu ambavyo hukuvitarajia ndio vinakuwa vingi, vinakuzuia. Vinakuzuia kwa sababu gani? Ipo nguvu inayopambana na malengo na mipango na makusudi ya Mungu juu ya maisha yako. Yaani usipopanga kujenga utashangaa hela zinakuwepo tu vizuri. Pale utakapotaka kuanza kujenga tunashangaa kuna magonjwa hela umepeleka kwenye hospitali. Sijui kuna hiki kimeibuka mara hivi. Mara sijui kuna msiba ume. Kwa unashangaa hela zinaondoka huku na huku. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna lengo la adui ambalo linataka likuhamishe kwenye kusudi ambalo wewe Mungu ameliweka ulifanye. Sasa usipotambua hivyo, kila wakati utakuwa mtu wa kupiga hatua moja mbele, mbili nyuma. Na baada ya muda tunakukuta vile vile. Mwambie jirani yako ni laana kubaki kama jana. Yaani hakuna shida kuanza mdogo. Mwambie jirani yako hakuna shida kuanza mdogo, ila ni hatari kubaki mdogo. Mwambie Mwambie jirani yako, anajua haya mahubiri huyapendi, ila ndio nakutibua ili uanze kuomba zaidi. Mchungaji, kama hii zaidi ya miaka 10 tangu tupo kule, afu leo nakuja nakuta kama tulivyokuwa kule, wala ningekuheshimu tu kwa sababu ni baba yangu, ila ningekwambia mzee, kuna karata umekosea kuzicheza. Zaidi ya miaka 10 huko vile vile. Muulize jirani, kwa hivi miaka 10 iliyopita ulikuwaje? Angalau hata upate kitambi basi, kama vitu vingine vyote hujavipata, angalau uwe na kitambi. Haleluya. Angalau useme angalau nimeongezeka hiki na hiki na hiki na hiki. Kuna marafiki hawa na hawa ambao sasa naweza nikawaamini nikaongea nao. Angalau na connection hizi na hizi na hizi na hizi. Haleluya. Angalau kuna mipango hii na hii ambayo najua ikitiki mambo ya nani, sina hela lakini angalau I see myself different. Ninavyofikiri nafikiri tofauti. Paulo anasema nilipokuwa mtoto niliwaza kama mtoto, nilienenda kama mtoto, nilisema kama mtoto, lakini leo nimekuwa mtu mzima, nimeachana na mawazo ya kitoto. Mwambie jirani yako, achana na mawazo ya kitoto wewe. Mtu mwenye nguvu anapiga hatua. Haleluya. Shetani anachopambana ni ile nguvu ya Mungu ambayo imewekwa ndani yako. Yaani wewe hiyo nguvu isipokuwepo wala shetani hana shida na wewe. Ndio maana wakati Yesu anazaliwa, Ibilisi alihamaki. Walikuwepo watu wazima, watu wakubwa, lakini shetani hakuhangaika nao kwa sababu hawakuwa na nguvu. Lakini alijua kuna kakichanga kako Bethlehem, ni kadogo sana kanalialia, lakini ndani yake Haleluya. Mwambie jirani yako, unaweza kuniona mdogo mdogo hivi, labda na kamwili kangu kadogo kadogo, lakini ndani yangu nimebeba nguvu kubwa kubwa. Kwa watu wasikutafsiri kwa vile wanavyokuona, kwa sababu sisi ni zaidi ya unavyotuona nje. Yaani unavyotuona nje na tulivyo ndani ni watu wawili tofauti, kwa sababu ndani yetu tunabeba nguvu ambayo inaweza ikabadilisha, nguvu ambayo inaweza ikageuza hasi kuwa chanya. Anasema mtu mwenye nguvu anapokaa na mali zake na silaha zake anakuwa salama, anaridhika. Lakini huwa anatokea mtu mwenye nguvu kuliko yeye. Anapotokea mtu mwenye nguvu kuliko yeye, nguvu inazidiwa na nguvu nyingine. Mapepo si yana nguvu, wewe pandisha nguvu yako zaidi ya nguvu ya mapepo, afu uone kama yatakusogelea. Dawa ya moto ni nini? Haleluya. Yaani wewe pandisha nguvu zako. Ukishapandisha nguvu zako wala uhitaji kuyakemea, wakati mwingine yanakimbia tu yakikuona. Kuna wakati Yesu alikuwa akitokea tu afu yanapiga kelele, una nini nasi Bwana? Kwa nini umekuja kututaabisha? Yesu wala hajakemea wala nini, lakini alikuwa anaogopa kwa sababu walikuwa wanaona nguvu ndani ya Yesu Kristo. Wewe yanakusogelea kwa karibu kwa sababu umeshusha viwango vyako vya nguvu. Mwambie jirani yako, pandisha kidogo. Lazima uinue viwango, kwa sababu viwango vinavyopanda ndipo ambapo unaweza ukapenya mahali ambapo wengine hawawezi kupenya, kwa sababu wakati wote lazima utakutana na vitu vya kukuzuia. Kwa jana tukasema kwamba kitu kikubwa katika watu ambao Mungu amewekeza nguvu zake ndani yao ni watu ambao hawaogopi kukabiliana na changamoto. Yaani kikitokea kitu cha tofauti ambacho hawakuwahi kukifikiria, wao hawaogopi. Wanainuka na kusema nini kimetokea. Ni kama ukimfukuza simba, anaweza akasogea pembeni, afu anageuka kuona hivi nani ananifukuza. Lazima ushtuke kwa sababu si umeshtuliwa. Unashtuka afu unageuka, hivi ni nani ananifukuza mimi? Kwa sababu mimi natakiwa nifukuze wengine. Imekuwaje mimi tena ndo nifukuzwe mimi? Mimi natakiwa niponye wagonjwa. Imekuwaje tena mimi niwe mgonjwa? Haleluya. Mtu wa kwanza Biblia inasema mtu ambaye anasimama mahali palipo, anasema mahali palipobomoka, standing in the gap. Yaani anakuwa ni kuhani, anasimama badala ya mtu mwingine. Yaani ni intercessor, muombezi. Mungu anatafuta watu ambao wanaweza wakaona watu wenye dhambi, afu yeye analia kama yeye ndo mwenye dhambi, anamwambia Mungu tusamehe sisi. Yeye hajatenda dhambi, lakini analia kama naye, kwa sababu anabeba zile dhambi za wengine. Kwa anapolia kwa ajili ya watu waliopotea, anavaa ule kupotea na kumsihi Mungu asiwaumize hawa. Musa akafika mbele za Mungu akamwambia Mungu, kama unataka kuwaumiza hawa nimalize na mimi kwanza kabla ya kuwashughulikia hawa. Mungu akageuka. Kwa sababu gani? Mungu anatafuta kundi la kwanza, watu wanaosimama mahali palipobomoka, watu wanaosimama kwa ajili ya watu wengine. Kwa nini? Kwa sababu naturally, kiasili mwanadamu ni mbinafsi.
Kwa sababu everyone prays for it, kila mtu anajiombea mwenyewe. Lakini Mungu anatafuta mtu ambaye atasimama na kuomba kwa ajili ya wazee wa kanisa, kuomba kwa ajili ya vijana, kuomba kwa ajili ya watumishi wengine. Yaani yeye anaomba kwa ajili ya wengine. Wakati wengine wanawalaumu, yeye anaingia kwenye maombi kuomba, kwa sababu mtu mwenye nguvu mdomoni mwake huwa hakuna lawama. Kila kitu kisichofaa yeye huwa anakigeuza kuwa prayer point. Yaani akiona kuna binti amekuja na nguo imekuwa fupi, yeye baadaye ya kusema vijana wa siku hizi wako hivi, yeye anaingiza ile kwenye maombi na kwenye ualimu. Basi amemaliza. Anasema huyu hajapata mwalimu wa kumfundisha, hajaombewa vya kutosha. Sio pepo wala nini. Haleluya. Yaani yeye anaingiza kitu ambacho wengine kingewachanganya, yeye anakiingiza kwenye maombi. Lakini uchumi wa nchi unayumba, yeye haandiki kwenye mitandao. Jamani, jamani, hali ngumu sana, serikali haitujali. Yeye wala haandiki mitandaoni. Yeye anaingia kwenye chumba cha ndani. Mwambie jirani yako, ingia kwenye chumba cha ndani. Kwa sababu wakati kote huko kuna giza, wakati huko kote maisha magumu, Goshen huwa mvua inanyesha. Wa Misri wote huko wanateseka, huko tauni inawapiga, wanapata mateso, lakini wana wa Israeli ambao walikuwa wanaishi Goshen, yani kwao kulikuwa na baraka. Mwambie jirani yako, hayo ya nje achana nayo. We uko Goshen. Hauishi kwa uchumi wa Tanzania, unaishi kwa neno la Mungu ambalo Bwana amelitamka. Haleluya! Mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa chako. Watoto wako hawatasoma kwa sababu una hela benki, watasoma kwa sababu kuna neno ambalo limesema watoto wako watafundishwa na Bwana. Hata kama benki una sifuri, lakini utashangaa wakati wa ada hela inapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kundi la pili ni watu wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli. Hao ndio watu wawili Mungu anawatafuta. Wanaomtafuta Mungu kwa ajili ya watu wengine, alafu wanaomwabudu katika roho na kweli. Sasa kama Mungu akipata watu kama hao, yani anafurahi sana. Sasa ili umwabudu Mungu katika roho na kweli, lazima nguvu yake iwe ndani yako. Lazima uwe na nguvu ile ya kuelewa, kwa sababu worship ina involve uhusiano. Ibada halisi inahusisha mahusiano. Yaani kuabudu kunakuwa na influence, kunakuwa na uwezo, kunafanyika halisi pale ambapo muabudu wanakuwa na uhusiano na Mungu. Ndio maana kila mtu anaweza akasifu, lakini wachache wanaweza kuabudu. Kwa sababu gani? Ili uabudu lazima huyo Mungu uwe na uhusiano naye. Mtu yoyote yule, hata mataifa, mwimbaji wa kimataifa anaweza akasifu. Na Biblia inasema kwamba kila mwenye pumzi amsifu nani? Amsifu Bwana. Yaani hata kama hajaokoka mwache msifu, wala usimkemee. Usiseme jamani huyu hajaokoka mbona anamsifu Mungu. Biblia imesema kila mwenye pumzi. Tumeambiwa tukisifu Mungu, sio kwamba Mungu huwa anashuka. Hii ni ya leo. Mwambie jirani yako, hii ni mhubiri wa leo, anatutibua tibua tu, anatutibua tu. Sio kwamba tunapomwabudu Mungu Mungu anashuka, ila tunapomwabudu Mungu sisi tunapanda na kuwepo Mungu alipo. Yaani sisi tunanyanyuka na kuwepo pale Mungu alipo. Sisi tunakuwa katika eneo ambalo Mungu alipo. Tunahama. Ndio maana ukiwepo kanisani unaona kama hata kama ulikuwa na matatizo kama hayapo. Sio kwamba hayapo, ila umevuka viwango vya kutazama matatizo, umeingia kwenye viwango vya kumtazama mtatua matatizo. Kwa umepanda juu kiasi kwamba mlima Kilimanjaro ni mkubwa sana ukiwa chini, lakini ukiwa juu kule kwenye ndege kanaonekana kamlima kadogo kadogo. Kwa tatizo lako unaliona kubwa kwa sababu unalitazama ukiwa wapi? Yaani kitu ili kifanyike katika ulimwengu wa mwili lazima kwanza kifanyike katika ulimwengu wa roho. Yaani chochote, yaani wewe ukiniona hapa leo, kama nisingekuwa hivi katika ulimwengu wa roho, leo nisingekuwepo hapa. Kuna vitu ilibidi nivishinde kwenye ulimwengu wa roho ili niendelee kumtumikia Mungu mpaka leo. Yaani kwa maneno mengine, baraka unazozihitaji wewe zipo, sio kwamba hazipo, ila kuna password. Mwambie jirani yako kuna password ya kuzitoa katika ulimwengu wa roho na kuzileta katika ulimwengu wa nini? Wa mwili. Na ili uzilete hizo, Biblia inasema tangu enzi za Yohana Mbatizaji mpaka enzi za Bishop Alex Massawe, ufalme wa Mungu unapatikana kwa nini? Na wenye nguvu wanafanyaje? Jana niliwaambia Biblia ni lugha, imejaa lugha ya vita. Ukishaamua tu kuokoka, umejisajili kwenye kambi ya kijeshi. Ukimwambia jirani yako baada tu ya kuamua kuokoka, umejisajili kwenye kambi ya kijeshi.
So, unapoongea Biblia unaongea vita, kwa sababu mchungaji, toka mwanzo baada tu ya Adamu kukosea, Mungu akatangaza vita kati ya Adamu na uzao wake na nyoka na uzao wake, na akasema huyo nyoka atakugonga kisigino na wewe utamponda nini? Utamponda kichwa. Ina maana kwa lugha nyingine Mungu anatangaza uadui, anatangaza vita kati ya mwanadamu na shetani ambavyo ni lifetime. Sio kwamba vitakuwepo siku mbili, ni vya siku zote. Kwa Mungu anajua tangu mwanzo mpaka sasa, wewe maisha yako ni maisha ya kushindana, ni maisha ya kupambana, ni maisha ya vita. Lakini jana nikasema sisi tunashindana tukiwa katika upande wa ushindi. Mimi nakupa wivu kwa sababu nataka Mungu ainue jitu lenye nguvu ndani yako, jitu ambalo litasimama wakati wengine wanaanguka, jitu ambalo litaenda mbele wakati wengine wanarudi nyuma, jitu ambalo litapokea vitu vikubwa wakati wengine wanasema mbona Mungu simuoni? Lenyewe linasema haleluya, nimemuona Bwana. Jana nilikuwa hivi, nimemuona Bwana kwenye masomo yangu, nimemuona Bwana kwenye biashara yangu, nimemuona Bwana katika ofisi yangu. Kwa sababu una nguvu. Yule bosi aliyetaka kukuzuia, ile nguvu inamwambia tulia wewe, huyu ni mtoto wangu, huwezi kumzuia, huwezi kuzuia mafuriko. Ukiendelea kuzuia wewe utaondoka hapa, utaondoka. Hicho kiti ili uwe salama, mruhusu huyu apite. Huu unashangaa ana saini karatasi ambayo hakujua kwa nini ana saini, kwa sababu ya nguvu. Mimi wakati nafunga ndoa mke wangu alikuwa mkoa mwingine huko, lakini nikasema siwezi kuishi hapa mjini kama nani bachelor fulani hivi. Nikamwambia Mungu, mimi nikishaoa lazima aje hapa. Huko akapata shida, lakini kuna mtu alijikuta kasaini akijua kwamba anamsainia mtoto wa brigedia, kumbe anasaini mtoto wa Mungu wa mbinguni. Yaani alisaini barua ya ruhusa ya mke wangu ya kuhama kimakosa. Anasema yeye alijua, kwa akachanganya barua ya mke wangu na barua ya mtoto wa brigedia fulani. Mwambie jirani wewe hujajijua tu. Yaani ukiwa na nguvu vitu vinaenda mwanangu. Ukiwa na nguvu vitu vinasogea. Wewe usiogope. Never be afraid. Kwa sababu Mungu amewekeza nguvu yake ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ukiwa na watoto wako wafundishe kuwa na nguvu ndani yao. Wakiwa na nguvu, huwa ile nguvu inawapa ubidii ya kusoma. Ile nguvu inafungua ufahamu wao, wanaelewa mwalimu akifundisha. Wanakumbuka vile walivyosoma darasani, kwa sababu ile nguvu inamfundisha. Haleluya. Kwa nini wengine wamekuwa vitu vidogo vinawachanganya? Kwa sababu nguvu ndani yao ni kidogo. Watu wenye nguvu ni watu wa maombi. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10. Nimesema ya kwanza, watu wenye nguvu ni watu wa nini? Wa imani. Nyingine, watu wenye nguvu ni watu wa maombi. Mwambie jirani yako, watu wenye nguvu ni watu wa maombi. Nisomee hiyo Mambo ya Nyakati ya Kwanza 4:9 na 10. Nataka nimalize sasa kabla Bishop hajafika.
Nyakati sura ya 4 mstari wa 9, Biblia inasema, naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze, na mama yake akamwita jina lake Yabesi akisema, ni kwa sababu nalimzaa kwa huzuni. Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli na kunizidisha hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe na huzuni yangu, usiwe na huzuni kwangu yangu. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba.
Piga mstari, naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Yaani kama uko na Biblia yako, kama Biblia yangu hauogopi kwamba itachafuka, wewe pigie mstari yale maneno. Naye Mungu akamjalia hayo aliyoyaomba. Alafu juu pale kwenye Biblia yako kama kuna nafasi andika, naye Mungu atanijalia haya niliyoyaomba. Ili muondoe Yabesi kwenye equation, weka jina lako pale. Haleluya. Naye Mungu atanijalia haya niliyoyaomba. Mimi nikuulize, umeomba nini? Mtazame jirani yako, jirani, nakuuliza swali la kipendwa tu. Umemwomba Mungu nini?
Alafu mwambie kama umeomba vidogo ukabadilishe maombi. Mtazame usoni, mwambie leo mimi ndo mhubiri wako leo. Kama umeomba kitu kidogo kabadilisha yale maombi. Mwambie Mungu, unajua zamani jana niliomba 100,000, ila nimegundua niliomba vibaya. Leo naomba milioni. Haleluya. Umeomba nini? Mungu akamjalia Yabesi yale aliyoyaomba. Kwa ina maana matokeo ya maisha ya Yabesi yalitokana na Yabesi kujua kwamba ndani yake kuna nguvu. Ile nguvu akaitranslate kuwa maombi, akaihamisha ile nguvu kuwa maombi. Yale maombi yakampa majibu. Kwa watu wenye nguvu ni watu wa maombi. Hata siku moja usije ukafikiri kwamba vitu vitaenda bila kuomba. Lazima uombe. Hata kama utaomba dakika 5. Mimi siongei kwamba uombe si kuanzia saa 9 usiku mpaka saa 12 alfajiri, wewe unaomba saa 8 usiku. Wewe kama umeitwa kwenye huduma ya maombi, maana kuna field, kuna ministry ya prayer and intercession. Me I'm not dealing with that. Siongelei hiyo huduma ya maombi. Naongelea mtu mwenye nguvu ni mtu wa maombi. Yaani hata kama utaomba dakika 5, lakini awe maombi ambayo ukimaliza kuna kitu unabadilisha kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Kwa sababu bila kuomba vitu huwa havitokei. Nimesema kwamba chochote unachokiona huwa kinaanza katika ulimwengu wa roho. Yaani kama umepata mtoto leo, ujue kwamba huyo mtoto alikuwepo kwenye ulimwengu wa roho, ukamtoa kule kwenye ulimwengu wa roho ukamleta katika ulimwengu wa mwili. Sasa maombi yanahamisha, mwambie jirani yako, yanahamisha vitu kutoka katika ulimwengu usioonekana kuwa katika ulimwengu unaoonekana. Vile unavyotaka kuwa, anza kujitengeneza hivyo kupitia katika maombi. Haleluya. Ina maana kwamba wewe ni matokeo ya maombi yako. Na maombi yanahatamia vitu. Inawezekana leo nisiwe vile, lakini maombi yana process, yanafanya vitu vianze kufanyika. Yaani kama vile kiwanda, vitu vinaanza kutengenezwa. Kwa huku kwenye product, kwenye final product haijatokea, lakini vipo kwenye process, vipo kwenye kutengenezwa. Kwa maombi yanafanya vitu vinatengenezwa, mwanangu, vinafanywa vifanyike. Pale ambapo Mkristo akiacha kuomba, ameacha kuwa vile Mungu anataka awe. Yabesi alikuwa ameheshimiwa kuliko ndugu zake. Sijui wewe wanakuheshimu watu wangapi, lakini jamaa akasema huku kuheshimiwa kwa yake hakunitoshi. Inawezekana una jina kubwa sana, inawezekana unaheshimiwa mno, watu wakikuona wanasema wewe ni mtu mkubwa, lakini huku ndani unaona bado kuna kitu kinakosekana. Inawezekana ni ugonjwa, pamoja na heshima ile, lakini ule ugonjwa unakukosesha raha. Inawezekana ni watoto, pamoja na heshima ile, ukitazama watoto wako moyo unaumia. Inawezekana ni kitu fulani ambacho pamoja na kile ambacho watu wakikuona wanakusherehekea, ile wewe ukirudi huku upande mmoja ukitazama unafurahi na kucheka, ukigeuka upande wa pili unaona moyo unabubujika damu, unalia, lakini ukiangalia upande huu unakuwa na raha, ukigeuka upande mwingine unakuwa na maumivu. Sasa badilisha yale maumivu yawe maombi. Nataka nimalizie kwa kusema kwamba ili Mungu aonekane kwa chochote unachofanya, lazima uruhusu neno la Mungu litembee ndani yako. Hilo ndo la mwisho. Watu wenye nguvu ni watu wa neno. Yoshua 1 mstari wa 8. Namalizia sasa. Haleluya. Amen. Soma hiyo Yoshua 1:8.
Yoshua 1 mstari wa 8, Biblia inasema, kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo.
Yes.
Maana ndipo utakapofanikiwa njia zako, kisha ndipo utakapostawi sana.
Sio tu utakapostawi, utakapostawi sana. Mpigia ule mstari neno kustawi sana. Inawezekana umestawi, lakini Mungu anataka ustawi sana. Bishop Masawe, mpo vizuri, lakini Mungu anataka mstawi sana. Kwa sababu unajua sisi tupo kwenye kundi la sana, huwa unaendelea kuomba, unaendelea kumwamini Mungu, unaendelea kutoa, unaendelea kupambana katika ulimwengu wa roho, kwa sababu unajua kwamba mimi sio mtu wa kuwa na gari moja, mimi ni kuwa na gari mbili, sio wa kuwa na mbili, ni wa kuwa na tatu, sio wa kuwa na nyumba moja, ni kuwa na mbili, sio mbili kuwa tatu. Kwa sababu gani? Wewe ni mtu wa kustawi sana. Ukitoa albamu moja watu wakakusifia, Sema haleluya. Lakini mimi sio albamu moja, natakiwa nipande iende ya pili, nipande iende ya tatu. Umekuwa na kadigrii kako kamoja, usirizike mwanangu, panda iende ya pili, panda iende ya tatu. Una duka lako moja. Mwambie jirani yako anaongea na wewe, na leo lazima uhame. Haleluya, lazima uhame. Kwa sababu gani? Mungu anasema lazima ustawi sana, utaifanikisha njia yako. Hao neno. Wakristo sio watu wa maneno, ni watu wa neno. Mtu hataishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno. Yaani kila unapoamka swali lazima ujiulize, hivi leo Jumatatu, leo Jumapili, ninatembea leo nikiwa na neno gani? Neno gani leo linanitembeza mjini? Neno gani leo linanipeleka kazini na kunirudisha? Neno gani leo linanifanya nikafungue grosari yangu na kufunga? Neno gani leo linani, yani chochote unachokifanya una neno ambalo linakusukuma kwa siku hiyo. Hilo neno ndo litakufanya usikate tamaa. Hilo neno ndo litakufanya wewe usivunjike moyo. Hata kama hauna hela mfukoni, lakini lile neno litakwambia usivunjike moyo, una uwezo, utafanikiwa. Lile neno linakusukuma kwenda mbele. Haleluya. Usipokuwa na neno la Mungu, ulimwengu tunaoishi una maneno ya kuvunja moyo mengi sana. Tunaishi kwenye ulimwengu ambao maneno mengi yanayozunguka ni maneno yasiyotia moyo. Ni maneno ambayo ukiyasikia unaweza ukaumia ndani yako. Utasikia watoto wamebakwa, utasikia siku na hiki kinatokea, utasikia siku na panyarodi, utasikia siku na nini. Lakini kama ukiwa na neno la Mungu ndani yako, linayazidi yale maneno mabaya, kwa sababu anakuwa ni nyoka ambaye ni fimbo ya Musa, inaweza kumenya kwa meza hawa nyoka wengine wote. Kwa chochote utakachokisikia hakitakuathiri wewe, kwa sababu wewe una neno ndani yako. Muulize jirani yako, hivi una neno ndani yako au una maneno? Simama pale ulipo.